Hey dears, it's Agaba na karibu sana Malkia Foods, ukurasa pekee tunaojifunza mapishi pamoja na lifestyle. Lifestyle kwa maana kwamba siku nyingine tunazungumzia mambo ya mahusiano and tunaponyesha ndoa zetu kwa kupika vyakula vizuri ama nini. So kama ni mara yako ya kwanza kuwa kwenye ukurasa wangu, karibu sana, nakupenda. Usisahau kusubscribe kabla hujatoka kwenye video hii, na kama ni mara nyingine unarudi, unajua nakupenda, alafu nakupenda tena sana sana sana. Wote msisahau ku turn on notification ili kila ninapoweka video unaiona mara. So leo tutazungumzia makosa 10 ambayo usiyafanye ukiwa kwenye mahusiano, ama 10 mistakes you should not do when you are dating. Kwa hiyo haya makosa usiyafanye, na nitakuwa nazungumzia positively and kwa maana usifanye ama fanya, si ndio?
Wakati mwingine tunafanya hivi vitu na labda hatujui madhara ambavyo vinaweza vikatuletea sisi tunaoingia kwenye mahusiano ama mahusiano yetu. Ni vizuri tukavijua, na kama kuna vingine unaweza ukaongezea, lakini jifunze na uhakikishe uvifanyi ili vikusaidie ukiwa kwenye mahusiano yako.
So tutaanza na namba 1. Unapokuwa kwenye mahusiano ama unapoanza mahusiano mapya, hakikisha you do not pretend to be who you are not. Yaani usi pretend kuwa mtu ambaye siye. Kama vile mfano, unaingia kwenye mahusiano, unajifanya we ni mpole, huongei sana, ni mtu mkimya, while in real sense ni mtu ambaye uko charming, unaongea, una stories nyingi na kadhalika. At the end of the day, labda partner wako ambaye alikuwa anatafuta mtu ambaye yuko mkimya kwa sababu yeye ni mzungumzaji sana. Kwa maana akikuta siku moja unaongea sana, sasa uko kwenye real you, anaweza akawa yuko very disappointed na labda aka end up na mahusiano yakaishia hapo. Ama usipretend labda ni mtu ambaye hupendi kupati, lakini in real sense unapenda kupati, au una pretend kwamba ni mtu ambaye haunywi pombe, lakini wewe ni mtu ambaye unaenjoy kunywa vilevi na kadhalika. Ama usipretend kuwa mtu ambaye yani hupendi urembo wakati unapenda sana kujipamba na kadhalika. Unapo pretend hivyo, unatengeneza yule mtu ambaye anatafuta machi yake kujua kwamba amepata machi yake, while kwa ukweli sio machi yake, una pretend kuwa mtu wa machi yake. So at the end of the day ni ile unakuta umeingia kwenye mahusiano in a month or 6 months, mahusiano yako yanaisha kwa sababu at the end of the day yule alikutana na mtu ambaye hakutegemea kukutana naye. So always always make sure unapoingia kwenye mahusiano unakuwa as real as possible. Stop pretending. Okay dear. Number 2 kwenye list ni hakikisha unapokuwa kwenye mahusiano unajiprioritize zaidi kuliko unavyoprioritize mtu mwingine. Yaani weka mahitaji yako mbele kuliko ambavyo unaweka mahitaji ya mtu mwingine ama huyo boyfriend wako mbele. Why? Yaani kwa mfano, wewe unafanya kazi, umesoma, umemaliza, unafanya kazi vizuri and unalipwa mshahara wako na kadhalika. Unakutana na boyfriend ambaye anakuambia no, mimi sitaki wewe unafanya kazi, ningependa wewe mama wa nyumbani na kadhalika, I'll take care of you. Na wewe hupendi kuacha kazi, lakini unaacha kazi kwa sababu yeye amesema. That is very wrong, kwa sababu unakuwa unaweka mahitaji yake yeye mbele kuliko unavyoweka ya kwako mbele. Na at the end of the day labda sio kitu ulichokuwa unakipenda sana kitokee kwenye maisha yako. Na baadaye unaweza kukuta ana react kwenye baadhi ya vitu, labda umemuomba labda pesa akakwambia sina, ama anataka kwenda saluni akwambia usiende leo, unaenda kesho kwa sababu leo sina hela. Unaanza kuona ni kwa sababu aliniambia niache kazi and right now ananitreat vibaya kwa sababu sina pesa. Lakini unasahau wewe ndio kuweka priority ya vitu vyako kwamba bold and clear, mimi umenikuta nafanya kazi nitafanya kazi, au umenikuta sina kazi lakini ni mtu ambaye nimesoma natafuta kazi ili niweze kujikimu. So make sure unaweka mahitaji yako mbele kuliko ya nani, ya kwake. Okay dears? 3 ni usiwe na mahusiano na watu wengine wakati ukiwa kwenye mahusiano na mtu wako. Yaani let's say umeanza mahusiano na mtu mmoja, umeamua unataka kuwa na mahusiano na huyu boyfriend mmoja uliye naye, usiruhusu ukawa na maboyfriend wengine wawili, watatu, wanne. Kwa nini? Ina madhara yake. Ina madhara gani? Unakuwa huwezi kuspread uwezo wako wa kumwelewa kila mmoja kwa wakati mmoja. Remember uko kwenye mahusiano and perhaps unahisi hayo mahusiano yanaweza kupeleka somewhere. Sasa unapokuwa na boyfriends watano, wote unachati nao, wote unapata pesa kutoka kwao, wote unawapa same attention, inakufanya akili yako inapoa, hujui nani umchunguze zaidi. Like unapokuwa na mmoja una uwezo wa kujua tabia zake, preferences zake, vitu anavyovipenda, vitu ambavyo havipendi, sehemu anazopenda kwenda. Lakini ni ngumu sana ukiwa na watu watano wa Same kind, kuanza kujua fulani anapenda nini, hapendi nini. Yani utajikuta preferences za huyu unahisi ndo za huyu na za yule na za yule. At the end of the day unapoteza nguvu nyingi sana kuwa na watu wengi ambao huwezi kuwafahamu vizuri, na in case akatokea mmoja ambaye atapropose uingie naye kwenye marriage, ndio ile unakuta unaolewa na mtu ambaye hukuwa umemfahamu hata kama umedate naye miaka 2, 3, 4. So make sure unapokuwa kwenye mahusiano minimize namna unavyokuwa na watu wengine kwenye mahusiano. It's not a bad thing, watu wengi wana believe in multiple dating mpaka kukutana mume wake, lakini what I'm advising you, usiwe nao wengi wanaopitiliza kwa malengo yale yale, kwa sababu utaweza kujicontrol kuwaelewa wote kwa wakati mmoja. Okay dears? Number 4, jifunze kuwa na mipaka unapokuwa kwenye mahusiano. Set boundaries, kwamba kuna vitu ambavyo navipenda na ambavyo sivipendi. Una vile ambavyo vipendi, make it bold and clear, mtu ajue kwamba mimi sipendi mtu ambaye anarudi nyumbani saa 1. Iwe hivyo kwanza ukiwa kwenye mahusiano. Sio unyamazie kwenye mahusiano, ukiingia kwenye marriage uanze kudemand mtu kurudi saa 1. Anakuona umeota mapembe na kadhalika. Let's say kwa mfano umemwazimisha kalamu yako, hukumwambia kwamba by evening ninahitaji kalamu yangu ili niifanyie kazi. Yeye akakaa na hiyo kalamu yako mpaka siku ya tatu. Huwezi ukaja ukamlaumu ukamwambia kwa nini hukurudisha kalamu yangu siku ile ile, kwa sababu ukuweka mipaka ni muda gani kalamu yako ifanye nini, irudi. So in most cases make sure you set your boundaries ukiwa kwenye ndio unaanza mahusiano or you are in a relationship, ili ikusaidie sana hata in case mkafika wote kwenye marriage, anajua ni vitu gani afanye, ni mahali gani hutaki ucross hizo boundaries na ni vitu gani atakiwa afanye au afanye na kadhalika. So make sure you set your boundaries unapokuwa kwenye mahusiano. Okay dears. Six. Number 6 ni jitahidi unapokuwa kwenye mahusiano uwe busy. Uwe busy kwa maana ya kwamba wewe unafanya vitu vyako zaidi bila kumfanya yeye awe ndo sehemu ya maisha yako. Kuna watu wanafanyaga watu ndo cycle ya maisha yao, ndo oxygen, yani pumzi yake, ndo carbon dioxide yake, ndo kila kitu. Yani akiamka yeye every second ni kuchati, hey, unaendeleaje, umekula, umelala, umeamka, umefua, umefanyaje. That is very wrong and ni signs za kuwa na very unhealthy relationship. Make sure unapokuwa kwenye mahusiano you also get time to be yourself, kufanya vitu vyako wewe mwenyewe. Umeamka asubuhi, umesalimiana, that's very enough. Kama unaenda kazini ama shuleni, get your time, maybe utamcheki mchana au jioni, that's very enough. Hiyo inakufanya wewe unajipenda zaidi, unafanya vitu vyako zaidi, lakini unajifurahia zaidi kuliko kumfanya mtu ndo center ya kila kitu chako. Yani wewe hamna kitu kinachoendelea zaidi ya huyo kaka, hamna kitu kinachoendelea, yani every time name yake ndio iko kichwani kwako. It's okay to be that way, lakini usifanye ikawa too much. Utafika sehemu ambako huwezi kujitoa kwenye huo mnaso. Na ushaikuta watu wengine kwenye relationship, let's say ni mkaka anasema kabisa, dem fulani hawezi, yani hawezi kutoka hapa, mimi ndo nimemaliza kila kitu. Yani anahisi kwamba wewe ndo umeshamaliza kwa sababu ya vile ulivyojiweka. Na ni kweli ikipita muda mrefu katika hayo maisha, kuna sehemu inafika ndo ile unasema mimi nitaishije bila yeye, natamani nijiue kwa sababu tumeachana na kadhalika. So make sure you're busy, fanya vitu vyako zaidi kuliko kuprioritize zaidi mahusiano yenu ambayo mlionayo, kwa maana ya communication iliyopitiliza na vitu vingine kama hivyo. Okay dears. Number 8. Number 8 ni very important. Make sure mna effective communication, mna mawasiliano yaliyo mazuri. Mawasiliano yaliyo mazuri hatumaanishi mpaka watu wawe na long distance relationship ndio wanaongea. Hata mnapokuwa karibu, mna mahusiano mazuri kwa maana ya kwamba mnaweza mkadiscuss relationship yenu, mambo yanaendelea kwenye mahusiano yenu, mambo ya kimaisha, kiuchumi na kadhalika. Yaani ni watu ambao mnaweza mkacommunicate. Kama kuna kitu ambacho hakijaeleweka, umenikwaza, uwe very comfortable kumfanya mwenzako amwambie I say sikupenda ulifanya 1 2 3, na yeye akawa na uwezo wa kusema I'm sorry, nilikosea pale ka 1 2 3. Lakini ukiona uko na mtu kwenye mahusiano huwezi kutoa mawazo yako, huwezi kucommunicate naye healthily, na yeye akakusikiliza mkasolve, you should be very careful kwenye mahusiano. Either you quit ama umwambie kwamba ni kitu ambacho hupendi. So na kama ukakuta mahusiano yako ya hivyo, don't hold on ukitamani ama ukijua kwamba in future atabadilika, he won't change. So make sure communication yenu iko vizuri sana, mawasiliano yenu yako vizuri na ni very positive. Ni watu ambao mnaweza kuashia mkiwa kwenye bad and good terms na mkaelewana. Number 9 ambao ni very pia important, very very important, don't date to marry. Usiingie kwenye mahusiano kwa nia ya kuolewa ama kuoana. Hiyo itakudisappoint. Kwa nini?
Utajikuta unaishi kwa namna ambavyo wewe ni kimkemke fulani hivi. Kuna mawasiliano utafanya kama mke, kuna maamuzi utafanya kama mke while you're not, kuna vitu utamfanyia kama mke, utapasi, utafua, utaenda wapi. So usidate kwa maana ya kwamba hata kama ukifanya vitu vyote hivyo, hakikisha haudate kwa maana ya kwamba unategemea hayo mahusiano yako ya kupelekea kwenye marriage, kwa sababu in case ikitokea chochote hapo na mjafika hapo, you'll be very disappointed, very very disappointed. Ndio zile unakuta mtu nimedate for 5 years, for 8 years, for 10 years and still hujawa married, na baadaye mnaachana, unakuwa frustrated, unakuwa depressed na kadhalika. Always acha mahusiano yako ya kulead from one step to another. Ilianza mahusiano boyfriend and girlfriend, enjoy the moment. Kama mtavuka hiyo stage, mtaenda mtakuwa engaged, fiancés, enjoy the moment mpaka utakapofika kwenye stage ya marriage. Lakini ukiingia kwenye mahusiano, kila unaingia naye kwenye mahusiano nia yako ni kukulead kwenye ndoa, hapana. Mahusiano mengine yapo kwa ajili ya kukuvusha kukutana na mume wako ambaye ni better zaidi. Mahusiano mengine yapo kwa ajili ya kukufunza, kuna baadhi ya vitu ufanye ama usifanye. Mahusiano mengine yapo kwa ajili ya kukuvusha mahali sehemu, yani ulitoka sehemu fulani uende sehemu fulani. Sio kila mahusiano yatakupeleka kwenye ndoa. So make sure you don't date to marry. That is very very important. And lastly, ambayo ni number 10, make sure huingii kwenye mahusiano kwa nia ya kujihurumia au kujiconsole. Console kwa maana ya kujituliza somewhere, I think kama nimetumia term nzuri. Usiingie kwenye mahusiano kwa maana ya kwamba unaenda kutafuta amani ya moyo ama kupata pumziko ama kutiwa moyo. Do not do that, kwa sababu unaweza kukutana na a wrong person na ukapoteza tena muda mwingi na ukapata maumivu zaidi ya yale uliotoka kwenye nayo mwanzoni. So badala ya wewe kuingia kwenye mahusiano ukiwa umetoka kwenye mahusiano mengine yaliyokuumiza, yaliyokupa breakout, yaliyokupa heartbreak, hakikisha unajipa muda, unapona, unakuwa tena na hali ya kawaida ambayo itakuruhusu kuingia kwenye mahusiano mapya. Lakini ukiingia kwenye mahusiano wakati bado una maumivu ya mahusiano ulikotoka, most likely kwanza utaanza kuact strange kwenye haya mahusiano mapya, na perhaps unaweza ukamtreat huyo mtu kama yule mwingine ukiamini kwamba wote wanafanana, ama ukakutana na mtu ambaye amebadilika tu kidogo, yani katika zile tabia za huyu kuna za ya kwake ambaye ni better, na ukadhani he's a better person, kumbe he's even worse. So make sure kabla hujaingia kwenye mahusiano mengine yote ama kudate, hakikisha kama ulikuwa na anything you're going through umekipona vizuri and una amani and uko kwenye position ya kuanza mahusiano mapya yakiwa healthy na ukiwa una good state of mind, kwa maana ya kwamba akili yako, afya yako ya akili iko sawa na wewe uko vizuri, so utakuwa na amani kuanzisha mahusiano mengine. So far those are 10 mistakes usifanye wakati unaingia kwenye mahusiano ama ukiwa kwenye mahusiano. Sio kwamba mimi ninayekuelekeza I'm perfect au nilipita njia ambayo ni perfect, lakini perhaps kuna vitu ninavyovijua ama vitu nilipitia nisingetamani wewe upitie, kwa hiyo utakuwa umejifunza sana. Ninaamini utakuwa umejifunza. Kama una maswali yoyote ama comment yoyote, usisahau kuweka hapo chini kwenye comment section, na nikukumbushe tu kila Jumapili ama kila weekend tunakuwa na topics nzuri kama hizi, na ninaamini zinakuwa zinakusaidia, zinakufunza, na kama zimekusaidia pia usisahau kuniambia hapo kwenye comment section. Mpaka wakati mwingine dears, ninawapenda sana and bye.